Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Naye akisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Haleluya. Yesu Kristo anamaliza huduma yake duniani na anawaambia wale mitume 12 na wanafunzi wake ya kwamba hakuja kukaa nao katika dunia milele. Kuna kazi amekuja kuifanya. Amekuja kujitoa kama sadaka ya kuteketezwa, mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na akisha kutimiza hilo, yampasa arudi kwa Baba. Lakini akasema, naondoka na tena naja upesi. Na kuanzia Matendo ya Mitume na nyaraka zote, Mungu amejifunua kama Roho Mtakatifu. Kwa hivi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamejifunua kwa wanadamu kwa nyakati tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Katika andiko hili Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kazi yake ilikuwa kuja kufa msalabani, kumwaga damu. Maana Torati inanena pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Naam, damu ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, asiye na dhambi. Na ndivyo ilivyokuwa ya kwamba Yesu hakuijua dhambi wala hakutenda dhambi. Kwa hivyo alikuwa anawajulisha wanafunzi wake ya kwamba wakati wake wa kuondoka umefika. Asingeweza kuendelea kuhubiri Galilaya, Yerusalemu, Yudea, Samaria. Akatoka hapo akaenda Rumi, akatoka hapo akaenda Ujerumani, akatoka hapo akaja Tanzania, baada ya Tanzania akaenda Afrika Kusini, akaenda Nigeria. Ilipasa amtume Roho Mtakatifu. Kazi yake baada ya ukombozi sasa ni kutuombea kwa Baba. Haleluya. Ilitosha alivyokuja. Biblia inasema watu wakamwona Mungu katika nyama. Amina. Watu wakamwona Mungu katika mwili. Agano la Kale hawakumwona Mungu katika mwili. Katika Agano Jipya yeye akaja na watu wakamwona Mungu katika mwili. Ndivyo alivyomwambia Filipo na Nathanaeli. Haleluya. Ya kwamba alioniona mimi Yesu Kristo amemwona nani? Baba. Na sasa Mungu anarudi kufanya kazi kama roho, sio kama mtu anayeonekana. Kwa nini? Ili aweze kuwepo mahali pote kwa wakati mmoja. Kwa sababu sifa kuu ya Mungu ni kwamba yeye huwa mahali pote wakati wote. Kwa hivyo wakati tunasema meet Jesus Christ here, watu wa Afrika Kusini wanasema Yesu Kristo yuko hapa. Watu wa India wanasema Yesu Kristo yuko hapa. The Americas wanasema Yesu Kristo yuko hapa. Kwa sababu ametoka katika mwili Mungu na sasa anafanya kazi kama roho. And he is omnipresent. Anapatikana mahali popote wakati wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilibidi Kwa sababu yeye ameuleta ufalme wa Mungu duniani, mimi na wewe tuwe na nguvu. Petro, Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, wanafunzi wake walikuwa na nguvu wakiwa pamoja na Yesu Kristo akiwapa mamlaka. Nendeni mkahubiri, toeni pepo. Wanarudi wanamwambia ndio. Wanatoka. Wanatoka, ndio wanatoka. Lakini ili kutupa nguvu na kuipa nguvu dunia nzima, ilimpasa afanye kazi katika Roho. Na anasema katika Ufunuo 3:20, tazama nabisha hodi, mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Lakini Yesu yuko physically mbinguni, physically mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Namna gani anaingia kwa mwanadamu? Ni kupitia Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, atuleni Yohana 3:3-5. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kumzaa muumini mara ya pili. Kumzaa muumini mara ya pili. Biblia inasema Yohana sura ya 3 na mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Neno la Mungu linasema,
Nikodemu akamwambia,
Nikodemu akamwambia,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu,
kwa mara nyingine Yesu anajibu,
amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikodemu alikuwa ni msomi, Farisayo, mwanatheolojia, mwalimu wa Biblia, wakati huo mwalimu wa Torati, alafu hajui nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Wako watu wengi kanisani wanamwamini Yesu, lakini hawajazaliwa mara ya pili. Ni hivi, mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapata ondoleo la dhambi na anaithibitisha imani yake kwa kubatizwa. Ndio maana kuna aina tofauti za ubatizo. Kwa hiyo mtu akimpokea Yesu akabatizwa kwa maji mengi, huyu atakuwa imani yake ni ya Kipentekoste. Kwa maji machache, kwa kunyunyiza, ama Lutheran ama Anglican. Kwa hivyo ubatizo wa maji unatangaza imani juu ya Yesu Kristo. Haumfanyi mtu awe kiumbe kipya, lakini ni vazi la kusema huyu ni Pentecostal, huyu ni Evangelical, maana labda ya Lutheran ama Anglican, huyu ni Roman Catholic. Anamwamini Yesu, anasema Yesu ni mwana wa Mungu, anasema Yesu alikufa na kufufuka. Anapobatizwa ni vazi la imani, lakini anakuwa hajazaliwa mara ya pili. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu huwa anakuja wakati mtu anapompokea Yesu. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni hatua ambayo muumini anatakiwa awezeshwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mwili tunaishi. Katika ubatizo wa maji tunatangaza imani yetu. Lakini ili tuweze kuishi maisha ya kutokutenda dhambi, lazima maisha yetu ya kale yaondolewe. Lazima tuanze kuishi katika ulimwengu wa roho, Pasipokuwa na dhambi. Tunapoongelea kuzaliwa mara ya pili, sio kufanana na Yesu kiimani ama kumwamini Yesu. Ni kufanana na Yesu katika utakatifu. Amen. Ni kufanana na Yesu katika kuongea. Ni kufanana na Yesu katika mwenendo. Kama mtu alikuwa kinywa chake yeye ni kutukana, aliyezaliwa mara ya pili kinywa chake hakitatukana. Kama mtu alikuwa kinywa chake ni kunena uongo, aliyezaliwa mara ya pili hatanena uongo. Kama mtu kabla ya kumwamini Yesu alikuwa ni mzinzi, hatazini baada ya kuzaliwa mara ya pili. Biblia inasema katika Yohana, waraka wa Yohana 3:9 ya kwamba aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Kwa hivi kuzaliwa mara ya pili ni kuacha ule utu wa kale. Amen. Kuacha utu wa kale na kuwa kitu kingine. Watu wanashangaa, hivi ni huyu Joseph yule tunayemfahamu? Kweli Mungu yupo. Hivi ni yule Salome? Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemu, umeamini, unajua Torati, umeishika Biblia, una vazi ya kwamba wewe ni Myahudi, wewe ni Mfarisayo, lakini hutakwenda mbinguni kwa sababu bado unaishi katika mwili ule ule wa dhambi, kwa sababu hujabadilishwa, kwa sababu wewe sio kiumbe kipya. Nami ninasema wako watu wengi wanaoingia kanisani, naam, hata hapa wako, hata sasa hivi ninavyohubiri, ambao sio viumbe vipya, na Yesu akirudi hawaendi mbinguni. Unapoona kuna shida katika makanisa, unapoona kuna shida katika idara, ni kwa sababu watu hawajazaliwa mara ya pili. Ndio maana mtaani unakuta watu wanashangaa, na huyu ameokoka. Kweli unasema umeokoka, lakini unatukana. Kunatoka wapi kutukana kama umezaliwa mara ya pili? Aliyezaliwa mara ya pili hatukani. Unasema umeokoka na unafanya huduma, pengine ni mwana maombi. Mwana maombi asemi uongo. Aliyezaliwa mara ya pili asemi uongo. Ndio maana Yesu anasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, na sio tu Roho, Roho Mtakatifu. Maana wapo wengine waliozaliwa kwa roho mchafu, roho wa shetani. Roho Mtakatifu hutaweza kuona ufalme wa mbinguni, kwa sababu ambaye anaishia tu kubatizwa na asizaliwe mara ya pili ataendelea kutenda dhambi. Jana nikawa naongea na kijana mmoja kwamba wapo watu ambao wanatumika hata kwenye madhabahu, wanakesha baa, alafu asubuhi kama hivi saa 3:30, saa 4 wanaingia kwenye madhabahu, wao ndio wapiga gitaa, wao ndio wapiga vyombo, lakini amelala baa kwenye madhabahu za makanisa. Tena wengi hawawezi kumuona Mungu. Haleluya. Sema, e Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu, Roho wa Kristo, naomba unizae upya. Niko tayari unifinyange. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi unaweza ukapima wewe mwenyewe. Ni hivi, kuna mzazi ambaye haongei na mtoto wake? Hakuna mzazi ambaye haongei na mtoto wake. Waliozaliwa mara ya pili, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Kwa hivi kama huwezi kuisikia sauti ya Mungu, hujazaliwa mara ya pili. Kama huwezi kuisikia sauti ya Kristo, kama huwezi kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, basi unatakiwa Ufanye juhudi zaidi. Soma neno, funga na kuomba, mwambie Bwana, fisha mwili huu, fisha mawazo yangu, fisha hisia zangu, tawala maisha yangu. Tusipoteze muda mwingi halafu baadaye tusimuone huyu Yesu. Na wakati mwingine kuna baadhi ya mambo katika mwili hayafanyiki, yale tunayotaka tufanikiwe hatufanikiwi, kwa sababu yeye anayetupa sie baba yetu. Tunaenda kumwomba mtu ambaye sie baba. Baba hawezi kumpa mtu nyoka akimuomba samaki. Baba atakupa kile ambacho umekiomba. Lakini kwa kuwa Mungu si baba, Yesu si baba, maana hatujazaliwa mara ya pili, maombi yetu hayapokelewi wala hayajibu, maana sisi sio wake, hatumilikiwi na yeye, hatuna jina lake. Hebu mtu mmoja asome Wagalatia 3:29, Maria Wagalatia 3:29. Lazima ufanane na Mungu katika roho, katika mwenendo, katika utakatifu. Biblia inasema Wagalatia 3:29.
Wagalatia 3:29, neno la Mungu linasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Amen.
Haleluya. Na kama ninyi ni wa Kristo, Biblia yako ilivyoandikwa, hiyo neno wa Kristo sio neno moja, ni wa alafu Kristo. Maana yake kama ninyi ni watoto wa Yesu, ni watoto wa Kristo. Kama ninyi mnamilikiwa na Kristo, kama ninyi mna jina la Kristo. Angalia Biblia yako, wa Kristo ni maneno mawili, ndipo unakuwa mrithi wa ahadi. Maana yake kila utakachokitamka kitakuwa, kila utakachokiomba Bwana atakisikia. Una haki mbele zake, una uhalali mbele zake. Yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili hana haki mbele za Mungu, hana uhalali wa kuomba chochote mbele za Mungu. Sauti yake haiwezi kusikika, sauti yake haiwezi kujibiwa, wala huwezi kuomba hata kwa ajili ya mwingine. Kwa hivi hata hapa tunaweza tukasema na kushirikisha jambo ili unisaidie kuomba. Na unaomba tu, kuna kitakachotokea. Haleluya. Kwa hivi hata usijiite wewe ni Mkristo. Yaani kama hujazaliwa wewe mara ya pili, unaweza kujiita wewe ni PMC, ila wewe sio Mkristo. Narudia. Kama hujazaliwa mara ya pili, unaweza ukajiita wewe ni Mwanglican, ila wewe sio Mkristo. Nasema hivi, kama hujazaliwa mara ya pili, unaweza kujiita wewe Mluteri, lakini wewe sio Mkristo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Una vazi la dini, una vazi la Yesu. Na wengi wanaosumbua makanisani wana vazi la dini, na ndio maana hata mahali hapa akija, badala ya kuja kumwona Yesu anakuja kuona PMC. There is nothing like PMC mbinguni. Ndio maana mwingine anakaa kwenye dini, mimi ni Roman Catholic, kwetu sisi ni Anglican. Nani alikwambia Yesu atakuja kuchukua Waanglikani hapa? Au Waruteli? Who told you Yesu atakuja kuchukua wa motomoto? Hamjawahi kusikia hata mtu anasema hapa ndio kwetu sisi, hapa ni hivi na hivi? Si kweli? Hujawahi kusikia? Chana na ujinga huo. Kwa hivyo watu wengi wana majina ya madhehebu na dini, lakini hata ukiulizwa fomu ya uraia, dini, wewe andika sijui.
Kama hujazaliwa mara ya pili, wewe sio wake. Kwa hivi ni hatua, ni miaka 5, miaka 10, miaka 20 toka umpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha, umebatizwa ndani ya Motomoto, FPCT, EAGT, piga hatua nyingine. Vinginevyo utabaki tu nagombania hata vyeo kanisani, FPC, EAGT, Motomoto, na hauna hata kiti mbinguni, ukalia vya duniani. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, kuwabatiza. Kuwabatiza waumini. Haleluya. Wangapi tunafahamu maana ya kubatizwa? Hebu tusome Matendo ya Mitume. Msomaji, tuleni Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza na wa pili. Kuwabatiza waumini. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa pili.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo, baptiso ama bapto kwa Kiebrania, baptiso kwa Kiyunani, lina maana ya zamishwa, kuzamishwa ama kuwa ndani ya. Tumezoea kusema ubatizo, na Yesu anasema kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Kwa maji ni rahisi kuona ya kwamba mtu anaingia majini na haonekani, kwa hivyo anakuwa ndani ya maji, maji yanaonekana, lakini Roho Mtakatifu haonekani. Ni namna gani tunakuwa ndani ya Roho Mtakatifu? Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 2:1-2 ya kwamba walikuwepo in the upper room, mahali kama hivi ndani, kukaja upepo. Kukaja nini? Upepo, uvumi kama uvumi wa upepo. Kilichotokea kwanza, Biblia inasema ule upepo ukaijaza nini? Ukajaza nyumba. Ndicho kitu cha kwanza, ukajaza nyumba. Ni sawa na jengo hili yasiweko madirisha, halafu mtu aweke upepo, ama vile ambavyo tunaweka upepo kwenye mpira, tube ya baskeli ama mpira wa kucheza. Amina. Maana yake ni kwamba watu waliokuwa katika ile nyumba ni kama walikuwa wanaelea ndani ya upepo, walifunikwa na upepo. Na ndio maana Biblia inafananisha Roho Mtakatifu na nini? Na upepo.
Kwa hivi, baada ya kuwa ndani ya upepo, wamefunikwa na upepo, ndipo jambo la pili likatokea, ndimi za moto, ndimi za moto. Halafu baada ya ndimi za moto ndipo wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kilichosababisha ndimi za moto ni upepo kuingia ndani na kuwafunika. They were floating, walikuwa wanaelea, walikuwa wamefunikwa na ule upepo. Ndipo ndimi za moto zikaja. Haleluya. Tambua ya kwamba alikuwemo Petro yule mle ndani, alikuwemo Mathayo, alikuwemo Yohana, walikuwepo wanafunzi ambao walikuwa na Yesu wakienda kuhubiri na kutoa pepo. Sijui kama tunaelewana. Wamemwamini Yesu, wamefanya huduma, amewapa huduma, wametenda mambo makubwa akiwatuma. Lakini sasa lazima Yesu akae ndani yao kama Roho Mtakatifu kwa nguvu zote. Haleluya. Kilichomfanya Petro amkane Yesu sio yeye, ni kwa sababu alikuwa hana nguvu ndani yake ya kushinda yule. Kama Petro, Yakobo na Yohana, Filipo na Nathanaeli waliambiwa subirini mpate kitu kingine. Je, Eliasafi Mathayo ambaye hakumwona Yesu wala hajawahi kufundishwa na Yesu ana kwa ana, wala hakuwahi kutumwa. Yesu amebaki boko, anamwambia nenda Tegeta uhubiri, alafu urudi uniletee taarifa. Unamwona Yesu kwa macho. Ilibidi wabatizwe. Oh, haleluya. Sasa maana yake ni kwamba ukizaliwa mara ya pili, ukizaliwa mara ya pili, unatakiwa ndani yako kuwe na nguvu. Na nini? Na nguvu. Bwana mwenyewe sasa akufanye kuwa sehemu ya kanisa. Akufanye kuwa sehemu ya kanisa. Nikisema anakufanya kuwa sehemu ya kanisa ama kiungo katika kanisa, ni kwamba kinachotokea katika ubatizo ni mmoja anapewa karama ya matendo ya miujiza. Kinachotokea katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, mwingine anapewa karama za uponyaji. Kinachotokea katika kubatizwa na Roho Mtakatifu, mwingine anapewa karama ya kunena kwa lugha. Kinachotokea katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, mwingine anapewa fasiri za lugha. Kinachotokea katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, mwingine anapewa karama ya unabii. Anayenielewa anyoshe mkono namna hii. Haleluya. Kwa hivi ni hatua kwa hatua. Unampokea Yesu, unabatizwa kwa maji, unazaliwa mara ya pili, unakuwa mwana wa Mungu, na kisha unabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ukibatizwa na Roho Mtakatifu ni kuwa empowered. Mtakatifu sasa anakupa nguvu. Tunaposema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, ni kwamba tumebatizwa na Roho Mtakatifu. Kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kwamba wote ambao tuko kanisani hapa, mmoja anaambiwa wewe unakaa kwenye kiti cha uchungaji, wewe unakaa kwenye kiti cha maombi, wewe unakaa kwenye kiti cha injili, wewe unakaa kwenye kiti cha unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama haujabatizwa na Roho Mtakatifu, wewe haujafanyika kuwa sehemu ya kanisa ama kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa sababu kila kiungo katika mwili wa Kristo kinapaswa kutenda kazi. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, lazima uwe na karama. Lazima uwe na kitu ambacho umepokea kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo naye. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 11 na wa 13.
Neno la Mungu linasema, mstari wa 11 mpaka 13.
Neno la Mungu linasema
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake Kama apendavyo yeye. 12. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru.
Haleluya.
Amen.
Sote tumebatizwa kuwa mwili.
Roho Mtakatifu moja.
Ukianza mstari wa 4, ukianza mstari wa 4 wa Wakorintho wa kwanza 12, utaona Biblia ina bila roho ya hekima, roho ya maarifa. Inaendelea kunena kwa lugha, fasili za lugha, mpaka mstari ule wa 10. Na Biblia inasema hii ni kazi ya Roho Mtakatifu anapowabatiza waumini kuwa mwili mmoja. Kwa hivi mwenye karama ya uponyaji amebatizwa na Roho Mtakatifu. Kama hauna karama, haujabatizwa na Roho Mtakatifu. Sio lazima iwe ya uponyaji, sio lazima iwe ya injili, sio lazima iwe kunena kwa lugha. Karama ziko 18. Hata ukarimu ni karama. Amen. Na kama unataka kusoma kuhusu karama, soma hiyo Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 13. Soma Waefeso 4:1 mpaka 11. Soma Warumi 12 mstari wa 4 mpaka wa 10. Zimeorodheshwa jumla ya karama 18. Wengi huwa wanasema kuna karama za Roho Mtakatifu 9, wakisoma tu andiko moja hilo la Wakorintho wa kwanza 12, lakini hakika ziko 10 na ngapi? Na 8. Nimesema Warumi 12 mstari wa 4 nenda mpaka wa 10. Soma Waefeso 4 anza 1 mpaka 12, alafu na Wakorintho wa kwanza 4 mpaka 13. Utapata karama 10 na ngapi? Na 8. Kwa hivi ukiwa ndani ya kanisa na hauna karama, haujabatizwa na Roho Mtakatifu. Kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kuwa sehemu ya kanisa, kuwa kiungo cha kanisa. Maana yake una kazi ya kufanya ndani ya kanisa. Kwa hivi nategemea hapa ya kwamba kuna watu ambao wao hawatakuwa kama Eliasefi Mathayo, lakini watakuwa wakiwaona wageni wanawakaribisha. Hiyo ni karama, ukarimu. Wakiwaona wageni watakwenda hata kuwatembelea. Kuna dada mmoja nimeongea naye asubuhi, alikuwa kwenye ibada ya kwanza, anaitwa Happiness. Nikamuuliza, unamfahamu mtu yeyote kanisani hapa? Akasema hapana. Unaishi wapi? Naishi karibu na hospitali pale shuleni. Kwa hivyo umekuja tu kuabudu pamoja nasi? Ndio. Kwa hivi mtu mwenye karama ya ukarimu alitakiwa amuone yule dada na hata ongee naye, na hata ile asubuhi amsindikize mpaka pale unaishi hapo. Huyu ana karama. Kwa hivyo nilichofanya nikamwambia binti mmoja, yule dada anaitwa Happiness, kaongee naye na kaone anakoishi wakati naingia kanisani. Haipaswi kuwa hivyo, inapaswa watu wenye karama ya ukarimu wawemo kanisani na wafanye hivyo. Watakao watunza wageni, watakao wapokea wageni, na Bwana ataliongeza kanisa. Kuna wakati kanisa halikui kiidadi kwa sababu hakuna wakarimu, na hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu. Pokea hiyo karama kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio wote tutakuwa rungu la Bwana.
Kila mtu atakaa pale ambapo Roho Mtakatifu anaona ni vema amtumie. Kuna wengine karama yao ni masaidiano. Hebu sema masaidiano. Yaani ndani ya kanisa likitokea shida, yeye ndio wa kwanza. Likitokea tatizo kwa mtu, yeye ndio wa kwanza. Lolote ambalo halijakaa sawa, yeye yupo. Na anaambiwa na Roho Mtakatifu kuna jambo limetokea. Hata usipompigia simu au usipomtumia message, anakumbushwa. Mahala pa kukaa vizuri aishatengeneza. Haambiwi. Hizo karama zinatakiwa ziwemo ndani ya kanisa. Omba. Unaweza kuwa unaomba tu mimi niwe na karama ya uponyaji. Roho Mtakatifu pengine haoni kama anaweza kukutumia hivyo. Maana Biblia inasema kama apendavyo. Unajua hata karama hugawiwa kutokana na vile Mungu alivyomuumba mtu. Amina. Vile Mungu alivyomuumba mtu na vile mtu anavyokwenda mbele za Mungu na kutaka. Haleluya. Kwa hivyo akikuona jinsi ulivyo, basi anasema huyu nitamtumia kwa 1 2 3. Huyu nitamtumia hivi. Amen. Jamani, tunakwenda pamoja. Takiwa uokoke, ubatizwe, uzaliwe upya, alafu upate karama. Amen. Kuzaliwa upya, kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivi hata mnawaona watu wana vipawa vya sifa, kuimba, kupiga vyombo, pia vinatoka kwa Bwana. Haleluya. Vinatoka kwa nini? Kwa Bwana. Hata ujuzi wa kujenga. Biblia inasema katika Kutoka, hema la kukutania, Mungu alichagua mafundi wawili akamwambia Musa, Oholiabu. Sasa ukipewa hiyo karama kama Metusela, unatakiwa kufanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Au nasema mchungaji, mimi naomba tu nauli ya kurudi nyumbani. Kwa sababu amekupa karama ama kipawa ili kujenga mwili wa Kristo. Sasa ukifanya huko sehemu nyingine ambako unapatia pesa, ndio unaona kazi haziishi, si ndio? Mpaka unasema mwili umechoka sasa. Kwa sababu ile karama uliitumia vizuri mahala ambapo Bwana amekuweka. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Kazi nyingine, ninaendelea na kazi ya Roho Mtakatifu, kukaa ndani ya waumini. Kukaa ndani ya waumini ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tusome Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16, Biblia inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Haleluya. Kukaa ndani ya muamini. Unajua unaweza ukaokoka na kweli unaweza ukazaliwa mara ya pili. Amina. Na ukabatizwa na Roho, ukawa mtumishi kabisa. Alafu baadaye Watu wanaweza wasijue, lakini Roho Mtakatifu akakuacha. Amina. Asikae ndani yako. Asikae ndani yako. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ni Yesu amekaa ndani yako. Na watu wanamuona yeye aliyoko ndani yako. Mtu ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake ana mng'ao wa Roho Mtakatifu, ana mwanga wa Roho Mtakatifu, ana nuru ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati mwingine ukisimama tu mbele ya mtu ambaye ana nguvu za giza, hauombi, haukemei, haufanyi nini, kwa sababu kuna nuru ama kuna mwanga ndani yako. Mtu mwingine katika ulimwengu wa giza anaiona nuru, anamwona Yesu. Lazima uishi maisha ya utakatifu ili Roho akae ndani yako. Wapo watu wengi wanaendelea kwa mazoea, Roho alisha waacha. Ni wachungaji, ni jina mchungaji, lakini Roho alisha waacha. Na kuhubiri, tutaendelea kuhubiri tu, kwa sababu mtu kama umeshahubiri miaka 5, miaka 10, si unarudia tu yale yale. Unahubiri kwa kukalili, lakini hakuna mafuta, lakini hakuna nguvu. Na kwa sababu tu unahubiri kwa ujuzi wa akili zako, maana umekuwa ukifanya hivyo, watu wanaweza kaona kwamba wamebarikiwa, lakini hakuna nguvu, hakuna chochote kinachoenda kwa. Huwezi kubadilisha chochote. Kwa hivyo tunapotumika tuhakikishe tunaye Yesu, tunaye Roho Mtakatifu ndani, analia akisema Aba, Baba. Amen. Anatujulisha, anasema na sisi. Siku moja hapa nikasema, nani huwa akiamka asubuhi anamwambia ninakusalimu Roho Mtakatifu? Kama hakai ndani yako utamwambiaje hivi? Huwezi kupata hata huo ujasiri. Haleluya. Akikaa ndani yako wakati unaongea na watu, atakwambia likija neno gumu, anakwambia lijibu hivi. Amen. Anakupa maneno ya kusema hata kwenye nyakati ambazo ni ngumu kabisa. Atakwambia usiseme, atakwambia tulia, na utatulia. Wakati watu wanategemea utafanya vurugu, utarudisha maneno, utafanya hivi, anakwambia no, hiyo niachie mimi. Wewe kaa kimya. Wewe sema nashukuru. Wewe sema Mungu akubariki. Wewe sema Mungu anajua. Basi. Lakini kama hakai ndani yako, nasema hebu kwanza niweke uchungaji pale, nije sasa kwenye hili. Kitu cha mwisho ambacho nataka niseme na wewe, maana kazi za Roho Mtakatifu katika somo langu ziko 18. 18. Nimalize na hii. Kujazwa. Hebu sema kujazwa. Rudia tena, kujazwa. Naomba tusome Luka. Atuleni soma Luka sura ya kwanza mstari wa 12 hata 15. Maria utasoma Luka sura ya 4 mstari wa kwanza tu. Hebu sema kujazwa.
Luka sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, Maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake,
Endelea mstari.
kwa sababu utakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Haleluya. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Biblia inasema malaika anamwambia Elizabeth, mtoto huyu kwanza ataitwa Yohana na atajazwa Roho Mtakatifu. Akiwa wapi?
Tumboni.
Tumboni. Luka sura ya 4.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Amen.
Amen.
Ninachukua neno kujazwa. Amina. Tumesoma text, andiko la kwanza linasema Yohana atajazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Na andiko la pili linasema Yesu hali akijaa Roho Mtakatifu aliongozwa kwenda nyikani. Concept ya kujaa tunaielewa. Unapokuwa na chombo kama ndoo na ukaweka maji, maji yakifika nusu, ujazo ni nusu. Maji yakijaza ndoo mpaka juu, utasema ndio imejaa. Kwa hivyo kama ni nusu, haijajaa, si kweli? Ni half full. Je, inawezekana mtu aliyemwamini Yesu, aliyezaliwa mara ya pili, aliyebatizwa, maana mwenye karama ya Roho Mtakatifu, asiwe amejazwa Roho Mtakatifu? Jibu ni ndio. Concept ya kujaa ama kujazwa Roho Mtakatifu ina maana ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu kwa kusudi fulani. Narudia. Nasema dhana ya kujaa ama kujazwa Roho Mtakatifu ina maana ya nguvu ya uungu ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hivi unaweza ukawa umemwamini Yesu, umezaliwa mara ya pili, umebatizwa na Roho Mtakatifu kwa maana ya kupewa karama ya uponyaji, lakini ukifanya huduma mtu asipone kwa kuwa haujajazwa, kwa kuwa hakuna nguvu ambayo Mungu ameiachilia ili itende kile. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeanza hii ya Yohana na nimekuja hii ya Yesu. Hebu mfikirie Yesu, yeye ni Mungu. Amen. Yeye ni Sasa Biblia inasema hali akiwa amejaa, kumbe kuna wakati alikuwa hajajaa. Maana yake ana Roho Mtakatifu, lakini kuna nguvu ya pekee ambayo mtu anakuwa amepewa ili atimize jambo fulani kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ujazo wa Roho Mtakatifu ni kitu ambacho kinategemea maisha ya mtu husika, anavyosoma neno la Mungu, anavyoomba, anavyoongea na Mungu. Haiji automatic.
Nasema hivi, kujazwa na Roho Mtakatifu kunategemea maisha unayoishi ni matakatifu, kusoma kwako neno, maombi yako, kufunga kwako, una upendo kwa watu, unawafikiria watu nini. Kwa hivyo Mungu anaachilia nguvu, uwezo ndani yako ili utimize kusudi. Yeye ambaye ameokoka, amezaliwa mara ya pili na amepewa kipawa, lakini hajishughulishi, atakuwa na kipawa cha kufasiri lugha, hata siku moja hatafasiri. Atakuwa na kalama ya unabii, hata siku moja hatatoa unabii. Atakuwa na nguvu za kutenda miujiza, hata siku moja hatatenda miujiza. Amekwisha pewa. Haleluya. Inatakiwa kwa mfano, kabla sijaingia hapa nihakikishe kwamba nina nguvu, nimejaa. Amen. Sio kwamba wakati niko ofisini naandika hivi nakuwa nimejazwa Roho Mtakatifu. Sasa watu wanaweza wasipite hata mbele yangu. Sio kama kuna mtu ananielewa hao. Haleluya. Na ndio maana kuna wakati wengine mambo hayatokei mpaka mtumishi yule anene, aanze kusema. Kwa sababu ni kipindi kile ambacho sasa Roho Mtakatifu anaachilia ile nini? Ile nguvu ama ule ujazo. Kila siku tafuta kujazwa. Kila siku tafuta upako. Upako wa juzi sio wa jana wala sio wa leo. The anointing is fresh every time, always. Popote pale. Huwezi kusema nilikwenda kuhubiri Bagamoyo akatokea maajabu. Kwa hivyo wewe unaenda zako tu Ikwiriri unasema nimekuja. Subutu. Kama kuna mtu ananielewa mshangilie huyu Yehova. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa na karama, ukiwa na huduma, tafuta ujazo kila wakati. Sasa kama wewe una huduma, unakaa tu unasema uongo, una huduma, unakaa unawafanya watu wagombane, una huduma, huna upendo kwa watu, una kalama, unasengenya watu, utajazwa lini? Yaani hata robo, kama ni ndoa hata robo. Hayatendeki mambo makubwa ya maajabu ya miujiza kwa sababu ya neno kujazwa. Hata tunapokutanika wengine wamejazwa na vitu vingine. Inabidi kwanza tufanye kazi ya kuviondoa. Ikifika level fulani ndio Bwana tena. Na hata wahudumu tunapowahudumia watu, wewe ukiona tu upo upo tu, usisimame tu kaanza toka toka, unapotezea muda. Achia, acheni. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 tunamaliza. Umetoka kumnunia jirani yako, mume wako, ndugu yako, rafiki yako, alafu useme tu mimi ni mtumishi wa Mungu. Hauna kitu kati huo. Kabla ya kwanza kuhudumu, kwanza inabidi upige magoti pale, omba msamaha. Yani anayehudumiwa kama ni mgonjwa na nini anasubiri, wewe unaanza kwanza, Mungu naomba rehema unisamehe. Alafu ndio unasema ngoja ninyanyuke sasa. Lakini hata hivyo utakuwa umeambiwa nyanyuka. Weka mkono. Matendo 10:38 Biblia inasema
Matendo 10:38 Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti,
habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
na nguvu, naye Akazunguka huko na huko.
Sema power.
Power.
Repeat that again. Power.
Power.
Sema nguvu.
Nguvu.
Endelea. Kazunguka huko na huko
Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
akitenda kazi njema Amen.
Amen.
Kujazwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na nguvu. Repeat that again. Amina. Kwa hivyo unaweza ukawa umeokoka, umezaliwa upya, umebatizwa na Roho Mtakatifu kwa maana ya kuwa na kalama, lakini hauna nguvu, haujajaa. Tafuta kuwa na nguvu, tafuta ujazo. Haleluya. Na ngoja niwaambie, maji yaliyojaa kwenye chombo yametulia. Yamefanyaje? Yametulia. Na pia huwezi ukaweka kitu kingine. Kwa sababu haujajaa, ndio maana shetani anaweka vitu vingine na vinakaa. Kwa sababu haujajaa, ndio maana kuna nafasi ya shetani kuweka vingine. Kwa hivi nusu vya Mungu, nusu vya. Kwa hivi tunapoongelea tunda la Roho, wakati yule aliyejazwa ni furaha, upendo, amani, fadhili, utu wema. Sasa mara unakuwa na furaha, mara chuki. Yaani ka upendo kanapenyeza tu kidogo kwa wakati fulani, maana vinazunguka zunguka humo humo tu. Kwa hivyo wakati fulani ka upendo kanapenyeza, zunguka zunguka, wakati fulani tena chuki inatoka. Lakini ukiwa umejaa, hakuna nafasi ya shetani kuweka kitu chochote. Hebu sema natamani kujazwa. Sema nataka kujazwa. Nami ninakwambia lazima utake. Bwana hatakupa hivi hivi. Biblia imeandika katika Wakorintho wa kwanza 14, taka, taka ni kitu nakifanya kwa nia, kwa kusudi, kwa kukitafuta. Simama pale ulipo. Moyo wangu wazi mbele zako Bwana, ninakuabudu. Moyo wangu wazi mbele zako Bwana, ninakuabudu, kuabudu na kuabudu na kuabudu na kuabudu Yesu, na kuabudu, na kuabudu Roho Mtakatifu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu,
Haleluya. Nyosha mkono wako namna hii.
Sema, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, naomba neema, neema yako, unibatize kwa karama, unibatize kwa nguvu na uweza wako. Naomba karama ya kunena, ya kufasiri, naomba karama ya matendo ya miujiza, naomba karama za uponyaji, naomba karama ya imani, karama ya ukarimu, karama ya masaidiano kwa jina la Yesu.
Nami napokea. Nenda mbele za Bwana kwa dakika moja, mwambie Bwana, nifanye niwe sehemu ya kanisa, sehemu ya mwili wako. Ninaomba karama kutokana na mapenzi yako. Unanijua niingiapo na nitokapo, roho yangu, nafsi yangu, unanijua. Unaweza kunifanya niwe chombo chako. Achilia hiyo karama, achilia huo moto, achilia hiyo nguvu, nami nijazwe na kuwatumikia watu wengine ambao wako kwenye majarara, wako kwenye magereza, wamefungwa na nguvu za giza. Nikawe chombo, nilete umoja na upendo na mshikamano. Idadi ya watu waongezeke katika kanisa lako, upendo na umoja viongezeke, watu wakujue wewe kwa ishara na miujiza, na mimi naweza kuwa sauti yako. Mwambie Bwana, naweza kuwa kinywa chako. Mwambie Bwana, naweza kuwa spika yako. Mwambie Bwana, naweza kuwa hekalu lako. Bwana wa mabwana, karibu, nitie mafuta kama ulivyomtia mafuta Yesu Kristo. Nipe nguvu kama vile ulivyompa nguvu Yesu Kristo. Niko tayari kutumika Boko Dar es Salaam, niko tayari kutumika kule Dodoma, niko tayari kutumika Mbeya, kutumika Mwanza, nitakwenda Arusha, nitakwenda Pemba, nipeleke Injili, sauti yangu isikike, unitumie kama chombo, niwe baraka kwa watu, niwe baraka kwa mataifa, kinywa changu kiwe kinywa kinachonena unabii, unitumie Yehova upendavyo. Niko tayari, karibu, niko tayari, ishi ndani yangu, niko tayari, kaa ndani yangu. Mungu aliye hai, nimelinena neno lako Roho Mtakatifu, kama vile Yesu alivyowaambia Petro, Yakobo na Yohana na wale mitume, ni heri mimi niende. Bwana wa mabwana, ulikufa na kufufuka ukapaa mbinguni. Wewe uliye mwaminifu, siku ile ya Pentekoste ukaja, Biblia inasema uvumi kama uvumi wa upepo ukaijaza nyumba. Ndimi za moto kama za moto, wakajazwa kwa Roho Mtakatifu. Achilia ujazo, achilia hiyo neema, achilia ujazo, achilia hiyo neema, wazaliwe mara ya pili, wabatizwe na wewe Roho Mtakatifu. Mahali hapa iwe ni nyumba ya makimbilio, maana watakuwepo wenye ukarimu, watakuwepo wenye masaidiano, watakuwepo wanaonena, watakuwepo wanaofasiri lugha, watakuwepo Yehova wenye karama ya imani, wanaotenda miujiza, watakuwepo Yehova wenye karama ya uponyaji, uponyaji wa magonjwa, watakuwepo Yehova wale ambao ni vinywa vyako, watakuwepo manabii. Timiza Yehova, kamilisha kanisa lako, kamilisha kanisa lako mahali hapo Boko. Iko vita iliyosimama, iko vita inayowarudisha nyuma wanawake hawa, wanaume hawa, wanawake hawa, wanaume hawa. Yeye shetani kazi yake ni kuiba, ameiba karama, ameiba vipawa, amefunika karama, amefunika vipawa, viachiliwe, vifunuliwe kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo, ili moto uwake na huo moto usambae, usambae Tanzania na nje ya Tanzania. Maana ulimwambia Petro, Yakobo na Yohana, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea, Samaria, hata mwisho wa nchi. Tuwe mashahidi Boko, Bunju, Tegeta, Mwenge, Kinondoni, Dar es Salaam, Mbeya, mashahidi Arusha, mashahidi Tanga, mashahidi Zambia, mashahidi Uganda, mashahidi Amerika, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Nami nang'oa kila roho, roho ya kiburi, roho ya udini, roho ya udini, roho ya udini, roho ya udhehebu ing'olewe, watu wajivune, watu wajidai, maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yao, anakaa ndani yao. Wamebadilishwa, wamepokea jina, jina la kuitwa wana wa Mungu, jina la kuitwa wa Kristo. Maana utakapokuja, utakuja kuchukua watakatifu waliozaliwa mara pili, waliobatizwa kwa Roho. Hautakuja kuchukua dhehebu wala dini. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Hiyo neema iachilie, hiyo neema iwafunike, hiyo neema iachilie, hiyo neema iwafunike. Mahali hapa iwe ni nyumba ya makimbilio, ishara na miujiza. Kwa kuwa binti huyu ninanena kwa ajili yake, apokee ile nguvu. Mwanamke huyu ninanena kwa ajili yake, apokee ile nguvu. Kijana huyu na mwanaume huyu apokee ile nguvu, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, ili Bwana ulikamilishe kanisa lako ulio mwili wako. Nami ninaomba na kupokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Praise and worship team.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Hallelujah. Tusimame juu tukamsifu Yehova aliye hai.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.